Shalom, shalom mpendwa, asante. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameendelea kuwa msaada kwetu. Ndiyo maana akaenda kukuvusha katika mazingira mabaya. Wengine walitakiwa kufaiwa vitu vibaya, lakini Mungu kawa msaada na Mungu kaenda kukamatisha afya yetu na amani yetu. Roho Mtakatifu ambaye anatutetea, Roho Mtakatifu ambaye anaona ni vema kuweza kutuwezesha kushinda mitego ya mwovu Ibilisi. Ndiyo maana unataka kumjua na kumhitaji, kumpokea Roho Mtakatifu na kumwalika katika maisha yako. Ndani ya lugha ya Kiebrania, Roho Mtakatifu inasemekana kama vile ruha. Maana ya neno lake ya Akadeshi, maana yake utakatifu katika utukufu wake na katika uungu huo. Yaani Roho Mtakatifu katika lugha ya Kiebrania inasemekana kama vile Ruha Akadeshi. Ndani ya lugha ya Kigiriki inasemekana kama vile Pneuma. Sawa vile na kile kitabu cha Waebrania sura 9 mstari wake ule wa 14. Basi si zaidi ya damu ya Kristo ndiye kwa roho ya milele alijitoa mwenyewe kwa Mungu kuwa dhabihu isiyo na alama, itasafisha dhamiri zenu na matendo ya kufa, mupate kutumikia Mungu aliye hai. Ndiyo maana Roho Mtakatifu yeye anakuwa popote. Sawa na kile kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 7 hadi ule wa 8, niende wapi mbali na roho yako, au nikimbie wapi toka uso wako? Nikipanda mbinguni, wewe ni kule; nikifanya kitanda changu katika Hadeze, tazama wewe ni kule. Yaani Roho Mtakatifu anajua yote. Roho Mtakatifu anagundua mambo yote. Ni sawa na kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya pili sura mstari wa 10. Lakini Mungu aliyefunua kwetu kwa roho yake, kwani Roho anatafuta maneno yote hata mafumbo ya Mungu. Roho Mtakatifu anafumbua mafumbo yote ya Mungu. Ndiyo maana unapohitaji kuelewa Roho Mtakatifu ni lazima uwe na haki ya siri ya Mungu, na Mungu ametuwekea siri yake kujua hekima ya Mungu katika Biblia. Ndiyo maana huwezi kuelewa Biblia kama hauna siri ya Mungu. Na Biblia ambayo ni kitabu kitakatifu ambayo kina tuambia siri zote za Mungu. Ndiyo maana hekima yote ya Mungu imefichwa ndani ya Biblia. Ndiyo maana siri ya Mungu yote imewekwa katika Biblia. Vitabu vyote si vitakatifu, lakini Biblia ina table context yake ambayo ukiweza kuitafuta. Ndio maana Roho Mtakatifu anatuelimisha kuweza kugundua Biblia, kuweza kusoma Biblia na kuweza kuitafsiri. Ndiyo maana kuna Agano la Kale, kuna Agano Jipya. Ingawa mhubiri anaposema tufungue kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo hutaenda ukitafuta katika kitabu cha Agano Jipya, hapana. Na kitabu cha Mathayo, ingawa mhubiri anasema tusome kitabu cha Mathayo, hautakitafuta katika Agano la Kale. Ndio maana Roho Mtakatifu ametupatia hiyo neema na fursa ya kugundua Biblia. Biblia ni kitabu kitakatifu, inashinda vitabu vyote vile. Ndio maana katika Biblia mumewekewa hekima ya Mungu na siri ya Mungu, na tunapogundua Biblia na kuisoma ni zaidi uwe na haki ya Mungu, uwe na haki na siri ya Mungu katika Biblia, ndipo utaweza kugundua. Mungu hawezi kushuka kusema nasi kwa kinywa, lakini ameweka maneno yake katika Biblia ili tunapoisoma tutaweza kugundua ni nini ambayo Mungu anataka kusema nasi kupitia Biblia. Ndiyo maana unapokuwa na maneno ya Mungu, unapokuwa na siri ya Mungu katika Biblia, mwingine hana hiyo siri, hataweza kugundua, ataweza kuona ya kwamba unamuletea fujo, unamuletea kelele, kwani hana hiyo siri ya Mungu. Ndiyo maana Roho Mtakatifu ambaye anatufunulia mambo makubwa na yeye ambaye anajua mafumbo ya Mungu. Roho Mtakatifu ana uwezo wowote. Sawa na kile kitabu cha Luka sura yake ni ya 1 mstari wake ni ule wa 35. Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuja juu yako na nguvu zake Mungu aliye juu zitakutulia kivuli, kwani kile kitu ambacho kitazaliwa nawe kitaitwa kitakatifu na mwana wa Mungu. Ndiyo maana malaika alikuja kwa Mariamu na kuweza kumwambia ya kwamba Kile kitu ambayo kitazaliwa, yani itakuwa ni kitu kia Mungu, yani mwana wa Mungu. Yani huyu alikuwa ni Roho Mtakatifu ambaye alikuwaga anazungumuza wakati wa kale, alizungumuza kwa manabii, alizungumuza mambo ambayo atakayokuja, alizungumuza kwa manabii, alizungumuza kwa mitume mambo ambayo atakayokuja. Ndio maana Roho Mtakatifu akasema kwa Miriamu kupitia malaika. Roho Mtakatifu analeta akili. Roho Mtakatifu anatupatia fahamu, na anapoleta akili kwa ajili yetu ni sawa na kile kitabu cha Isaya sura yake ni ile ya 11 mstari wake na 2, anasema na Roho wa Bwana atakaa juu yake, roho ya akili na ufahamu, roho ya shauri. Yaani Roho Mtakatifu analeta kwetu fahamu, anatuletea shauri. Roho Mtakatifu anatushauria katika njia ipasayo kufata, anatupa uwezo. Roho Mtakatifu anatupa kuogopa Bwana vile vile. Unapokuwa na Roho Mtakatifu utaweza kuogopa. Roho Mtakatifu atakupatia woga wa dhambi, atakupatia kiu ya kumcha Mungu. Ndio maana Roho Mtakatifu ana kazi kubwa katika maisha yetu, hasa katika ile imani. Roho Mtakatifu anatutuma watumishi wa Mungu. Kazi ya Roho Mtakatifu, anatuma wajumbe wa Mungu. Sawa na kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake 13 shairi lake ile la 2 hadi 4, nao walipokuwa wakitumikia Bwana na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, mniwekee Barnaba na Saulo kwa zile ile ambayo niliwatia. Kisha nyuma ya kufunga na kuomba, waliweka mikono juu yao, wakatuma waende zao. Nao wakatuma Roho Mtakatifu, wakatelemuka kwenda Seleukia, na toka pale walikwenda na chombo hata Kipro. Roho Mtakatifu anatuma mitume. Roho Mtakatifu anapatia ujuzi kwa mitume, kuwapatia mambo ambayo atakaozungumza na kuweza kuwapatia kazi kubwa maalum, kwenda kusema, kwenda kuhubiri. Hiyo ndio Roho Mtakatifu ambayo inatupatia kazi, kama vile ilivyompatia kazi Barnaba na Saulo kwa kazi ambayo iliwatia kisha ya kufungwa kwa katika kifungo, ambao waliweka mikono yao juu yao, walituma na wakaenda zao ili waweze kumtumikia Roho Mtakatifu. Wakatelemukia wakafika katika mji wa Seleukia, na hata walikwenda ndani ya chombo wakafika mji wa Kipro. Roho Mtakatifu anatupa uhakikisho maneno ya dhambi na ya hukumu. Yaani Roho Mtakatifu anazungumzia mambo ya hukumu na dhambi. Roho Mtakatifu anagundua mambo ya dhambi. Sawa na kile kitabu cha Injili ya Yohana 16 shairi lake la 8 hadi ile mstari wake wa 11. Roho Mtakatifu anaongoza wapi inapaswa kuhubiri. Roho Mtakatifu anatupatia nafasi ambapo tunaweza kuhubiri ili kutupatia uhakikisho. Maana mtumishi wa Mungu anapohubiri ni Roho Mtakatifu ambaye anamuongoza. Mtumishi wa Mungu anapohubiri fasi fulani, Roho Mtakatifu wa Mungu anaweza kumuongoza mahali pale ambako atakapohubiri. Ndio maana ya kazi ya Roho Mtakatifu mahali pote pale. Sawa na kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ni ile ya 8 na shairi lake ni ile ya 29. Roho akamwambia Filipo, jongea karibu na gari hili. Ndio maana Roho Mtakatifu anatuma. Roho Mtakatifu anafundisha kanisa vile vile. Kazi ya Roho Mtakatifu anatupatia ibada kuwa mpya kila siku. Roho Mtakatifu inatupatia kumcha Mungu. Roho Mtakatifu inatupatia kupenda. Roho Mtakatifu inatupatia kuweza kusikiliza makuu ya Mungu. Roho Mtakatifu anatupatia nguvu ya kuweza kumshinda adui na hila zake. Roho Mtakatifu anatupatia nguvu ya kuweza kusalenda kwa muujiza wa Mungu. Roho Mtakatifu anatupatia neema. Roho Mtakatifu anatupatia kibali. Roho Mtakatifu anatupatia salama. Roho Mtakatifu anatupatia kumcha Mungu. Roho Mtakatifu anatupatia kuungama makosa na dhambi. Roho Mtakatifu anatupatia uhakikisho katika imani ile. Roho Mtakatifu yeye ambaye anatupatia kuomba Mungu Kila muda, kila dakika. Sawa na kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ni ile ya 9, shairi lake ni ile ya 31. Basi makanisa wakapata starehe katika Yudea yote na Galilaya na Samaria, wakajengwa wakiendelea katika woga wa Bwana na katika faraja ya Roho Mtakatifu wakaongezeka. Ndio maana mtoto wa Mungu, acha neno hili liwe msaada kwa ajili yako. Hivi unataka kumpokea na kumjua Roho Mtakatifu katika maisha yako, uwe ukimuoji kila muda, kila dakika, kupitia sala zako, kupitia maombi, na atakuwa msaada kwa ajili yako. Ingawa kuna nafasi ambapo umeangalia, umeendwa kushindwa, umekuwa ukimwomba Mungu lakini maombi yako yamezofika. Umekuwa sema unamwomba Mungu lakini umekosa maneno ya kuomba. Adui ameshikilia kinywa chako, adui amekufanya kuwa bubu usiweze kuomba. Ndio maana katika saizi nataka ujiunganishe nami katika maombi haya. Najua Mungu ataenda kuwa msaada kwa ajili ya maisha yako. Ingawa uko katika situation mbalimbali za kimaisha, kupitia maombi haya Mungu aenda kutenda kazi katika maisha yako. Ndio maana mahali unapokuwa na kusii ujiconnect pamoja nami kupitia maombi haya, Mungu aenda kutenda kazi. Saa zingine unapenda kwenda kwenye maombi lakini unasikiliza hukumu moyoni, katika moyo wako kuna dhambi ambayo inakuhubiria katika moyo wako. Ndio maana unashindwa kwenda kwenye maombi. Adui anakuletea usingizi, anakuletea uzito wa kimaombi. Lakini muda kama na huu nataka ujiconnect nami katika maombi haya. Najua uko katika sebule yako, unakaa na watoto wako, unakaa katika saluni yako na familia yako. Nataka usikilize audio hii na maombi haya yaenda kukufariji, yaenda kuwa msaada kwa ajili yako na kukupatia neema na fursa mkubwa ya kuweza kumpokea Roho Mtakatifu katika maisha yako kupitia sala yako, kupitia kila kitu unachokifanya. Ndio maana Roho Mtakatifu atakuja kukusaidia na kukupigania vita. Ingawa uko katika hali mbaya, umeshindwa kuomba kwa sababu ya maumivu ya kichwa, unasikiliza misuli ya kichwa inakuma, basi nakusihi unyenyekee mbele za Mungu. Nataka urudilie maombi haya nyuma yangu, naye Mungu atakuwa msaada kwa ajili yako. Yesu Kristo, naja mbele zako, nimeshindwa kwenda kwenye maombi kwa sababu ya vitu ambavyo vimekuja kunivamia. Kuna hali za giza ambazo zimenivamia, lakini Baba, naomba Roho wako Mtakatifu aje akanihudumie, aje akanitendee kazi. Ee Yesu Kristo, nataka nuru yako ije kaniangaze. Nataka Roho Mtakatifu wako aje akanitendee tena mema katika isaa. Basi nami naenda kufuatisha maombi mbele yako ukiomba. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti, asante kwa uwezo wako mkubwa. Umeenda kutenda kazi kwa ajili ya msikilizaji huyu ambaye amesikiliza maana ya Roho Mtakatifu. Uje ukamtetee, uje ukampigania vita. Baba, saa zingine ametaka kwenda kwenye maombi, lakini shetani ameleta uzito wa giza, ameleta uzito wa usingizi katika hali zote. Ratiba za kimaombi zimeenda haribiwa kwa ajili ya maisha yake. Ndio maana katika isaa uje ukashuke, uje ukatende kazi. Mkombozi wao ni hodari. Baba, unaenda kusumbusha Babeli na kuweza kustahilisha Israeli. Baba, kuja ukatende kazi kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye ameshindwa kwenye kwenda maombi kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya hukumu kwenye moyo wake. Ndio maana katika isaa narejesha uzima wa Kristo ukae ndani mwake. Baba, katika isaa uje ukasambaza kila makusudi ya giza, vunja kila uzito wa kimaombi. Mtu huyu amekosa maneno ya kuomba, adui amemfunga kinywa, amekuwa katika hali za giza, amekuwa katika hali za usingizi, amekuwa akigombana na mizimu katika hali za usingizi, lakini sauti yake imekuwa imekauka. Amekuwa akipenda akikemea katika usingizi, katika vita za kiroho, lakini adui amekamua sauti yake. Baba, sauti yake imekuwa imeenda imefungwa, ameshindwa kukemea. Ndio maana katika isaa nasambaza kila giza, nasambaza kila uchafu, nasangaza kila ulozi utoke na shule, kila misingi ya giza, kila misingi ya kipepo itoke na shule. Ewe pepo utoke na shule, ewe devil worshippers, achia usingizi wa mtu huyu, achia samani yake, achia hali yake ya kimaombi kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Naenda kusambaza kila mizimu, naenda kusambaza kila mikataba, ingawa ni mizimu za kwao ambazo zinakuja kumvamia katika saa za usiku. Acha sauti hii ende kapenye mali mapepo zimejificha, ende kapenye mali uchawi umejificha kupitia jina la Yesu Kristo. Ewe pepo mchafu kuja kuzuru afya ya mtu huyu, ewe pepo mchafu kuja kuzuru hali ya kiroho, hali ya mtu huyu, kuja kuzuru maisha ya kiroho ya mtu huyu na kusambaza kwa njia saba, utoke na ushindwe kwa Yesu Kristo Nazareti. Baba, enda kuomba pamoja na mtumishi huyu ambaye amekuwa katika mazingira mabaya, adui ampenda kuletea woga, ampenda kumletea vitisho, ndio maana ameshindwa kwenda kwenye maombi. Ndio maana mfalme Roho Mtakatifu wako aje akashuke, aje akaonekana katika maisha yake. Baba, niko nasambaza kila mizingi, niko sambaza Kila uchafu wote utoke na shindwe. Baba, naenda kuomba pamoja na familia hii ambayo haijapenda kupokea muujiza wa Kristo, ambayo haijapenda kupokea neema ya Kristo. Baba, saa zingine katika familia hiyo kuna mizimu, kuna ibada za kipepo. Ndiyo maana mfalme, watu hao wamekuwa katika mazingira ya mabaya. Roho Mtakatifu amekosa nafasi mahali pale. Baba, naenda kuomba katika baba size. Baba, naenda kuomba pamoja na familia hii. Baba, baba yako afunguliwe, mama yako afunguliwe, ndugu zako afunguliwe, hata mwenyewe ufunguliwe katika uwezo wa jina la Yesu Kristo Mnazareti ali hai. Amen. Basi najua Mungu anaenda kutenda kazi kwa ajili ya maisha yako kupitia audio hii. Najua Mungu anakuwa msaada, anaenda kukuonekania na kukutendea tena mema. Basi muda wangu hautoshi, nataka Roho Mtakatifu awe ni sehemu katika maisha yako. Usiogope wala kutetemeka. Muujiza wa Mungu upo katika maisha yako. Basi nakutakia Mungu awe msaada kwa ajili yako. Basi ikawa unapenda kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, unitafute kwenye namba yangu ya WhatsApp ambayo inaonekana kwenye screen yako. Mungu atenda kuwa msaada kwa ajili yako. Unapokuwa unasikiliza audio hii mara kwa mara, kuna kitu ambacho Mungu atatenda katika maisha yako, na usikose kushare mahubiri haya na audio hii kwa watu wengine, na Mungu atakuwa msaada kwa ajili yako. Basi uniite Mwombezi Bienfait Kambale, YouTube channel, tembelea jina la Mwombezi Bienfait Kambale. Mungu akubariki na ukutendee mema. Uwe na wakati mzuri. Amena.